KTN Leo.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba hatimaye zaidi ya wanafunzi 200 ambao ni watu wazima kutoka jamii ya Rendile sehemu ya Koru kwenye kaunti ya Marsabit wamefuzu kupitia mpango wa wakfu wa Tirim kuwasaidia kusoma katika hatua ambayo imetajwa kuwa itaziba pengo la elimu na kuimarisha utambulisho wa jamii hiyo ndogo nchini. Esther Kirong na mengi zaidi.
Katika hafla ya kuhitimu, watu wazima 204 wa jamii ya Rendile huko Kor, kaunti ya Marsabit, wengi wao wakiwa wanawake, wamepokezwa vyeti na zawadi maalumu ikiwemo mifugo aina ya mbuzi na kondoo jike. Kando na kusherehekea kujua kusoma na kuandika, sherehe hii hata hivyo inahusu zaidi kufufua na utunzaji wa lugha na utamaduni inayotishia kuzama.
And today it really encouraged me when I saw the graduation of the 2 or 4 people reading the Bible, singing in Swahili, something that they have never done.
During our graduation day, we motivate them and we give them Bible, we give them also a certificate and a female sheep. Through that, because these people are herders, so we thought that giving them a sheep is very important to them.
Kupitia mpango wa kusoma na kuandika wa Tirim Trust, wanafunzi sasa wanasoma na kuandika katika Rendile, lugha yao ya mama, hali ambayo inaweka wazi juhudi za utambulisho wao. Kutumia mpango huu, masomo muhimu ikiwemo ya Biblia, afya, jiografia na hisabati hufunzwa na yote huzingatia mtaala wa utamaduni.
When you lose your language, you lose your culture. And when you lose your culture, you lose everything. So today, it's really encouraging to see that there is a trust, there's a community-based trust that is supporting the community to learn and relearn their language.
Ni mpango unaozalisha njia za kujifunza ikiwa ni pamoja na vitabu vya kiada na alfabeti za Rendile ambazo baadhi yake zinatarajiwa kujumuishwa katika mtaala wa umilisi CBC wenye hatua kubwa kuelekea ushirikishaji wa lugha za kiasili katika mfumo wa elimu nchini.
We are also doing post-literacy, whereby they are changing from Rendile to Swahili. And today, 55 of them are graduating from Swahili classes. And that's a big milestone in our program.
Katika ulimwengu ambapo lugha za kiasili zinatoweka, Warendile wa kaskazini mwa Kenya wanatafuta njia za kufufua tamaduni zao. Esther Kirong, KTN News.
Naam, tukitoka Marsabit sasa tuelekee na